Mwanamke, harufu mbaya haianzi ghafla. Kuna vyanzo vidogo vidogo ambavyo hupelekea hali hii kutokea. Jambo la kwanza tunasema ni mabadiliko ya kiwango cha pH ukeni kwako, sawa. Unakuta baada ya tatu inayokuwa iko below au up to kawaida, pH inabidi iwe 3.5 hadi 4.5, unaweza kukuta imezidi hapo, hiyo hali itatokea. Ila jambo jingine linalosababisha ni bakteria wabaya kuongezeka kuliko wazuri. Ila na jambo jingine tunasema hivi ni matumizi ya pads. Unakuta mwanamke huyu hii pads anaivaa zaidi ya masaa 4, yaani kwa siku ambapo mwanamke inabidi atumie pads kuanzia 3 hadi 4 akiwa kwenye shughuli zake, mwanamke huyu anatumia moja au mbili. Hilo ni tatizo. Changamoto nyingine inayotokea ni utakuta mwanamke huyu hata kushiriki tendo la ndoa ni kiolela, yani anashiriki ovyo ovyo, yani anasema hivi, yani tendo la ndoa lisilokuwa na mpangilio maalum, sawa, ajui ni nani anayeshiriki naye, sawa. Sababu nyingine ni ile PID iliyoanza kimya kimya. Hivyo basi mwanamke, ikitokea umehisi dalili yoyote ya harufu, sawa, huko ukeni kwako, usikae kimya, ndio muda sahihi wa kunitafuta nami nikupatie suluhisho mapema, kabla changamoto hiyo haijawa mbaya zaidi na kukuletea tatizo kwenye kizazi chako. Kumbuka PID inatibika.